Karibu sana katika kurasa za mwisho ambapo kila Jumamosi tunakutana hapa kuweza kuangalia nini ambacho kimetokea. Tuomba radhi kwa kuchelewa kutokana na matatizo ya kiufundi kidogo, lakini tupo kwa muda huu, na nikumbushe tu kwamba leo hii basi kuna vitu vingi ambavyo vitaonekana katika kisimbuzi cha Azam, lakini ni kabla huko basi niwakaribishe wenzangu ambao wapo leo hii katika kurasa za mwisho, nikianzia na Lastech Judith Mkeyenge pamoja na Faustin ambao tutakuwa katika kulisongesha hili gurudumu la kuelekea katika siku ya tarehe 25 mwisho wa reli pale. Mkeyenge, umeniambia unaenda mwisho wa reli, Mungu akipenda.
Ya, Mungu akipenda.
Faustin
Mimi nitaangalia kwenye Azam.
utaangalia. Judith,
Azam kama kawaida.
Lastech,
Azam Sports 2.
Azam Sports 2 umejuaje kuna inaruka Azam Sports, kuna Azam Sports 1, Azam Sports 2, hayo tarehe 25.
Itakuwa huko au Azam Sports 1. Yeah.
Lakini kabla huko basi kuna kufunga dimba ligi kuu soka Tanzania bara ambapo kesho michezo karibu yote itaonekana kasoro mchezo mmoja, lakini utakuwa umechelewa, tukiwa tunaelekea katika mfululizo wa kuhitimisha hilo. Na katika hayo basi tukiwa tunaangalia kabisa nani ambaye atakwenda kucheza playoff mpaka leo hii tunavyozungumza, timu ambazo zitakwenda kucheza playoff, nafasi ya 13 yupo Coast na nafasi ya 14 yuko Mtibwa mpaka kufikia leo hii. Kwa maana hiyo playoff inachezwa tarehe 21 na tarehe 24, si ndio Lastech?
Yeah.
Pamba tayari yupo anamsubiri nafasi ya 13, Transcape anamsubiri nafasi ya 14. Kwa hiyo hiyo ikiwa ni kutafuta nani ambaye atabaki kati ya ligi kuu ama ligi daraja la kwanza, lakini na timu nyingine kuteremka daraja. Kwa hiyo kesho ni siku nzuri sana kwa soka la Tanzania.
Ya.
Kenge, si ndio?
Ya, ni siku nzuri.
Kwa maana kwamba tutapata timu ambazo zinakwenda na ikiwa ndo mwisho wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu huu ukiwa unaandaliwa msimu ujao. Lakini katika hayo basi tukiwa tunaendelea hivyo, kuna maswala tofauti tofauti ya usajili ambapo magazeti yamekuwa yakiendelea kuripoti hasa hasa katika gazeti hili la Champions ambalo nao wamekuwa kipaumbele sana katika kuripoti, na hata gazeti la Mwana Sports wakiwa wanaripoti taarifa tofauti tofauti kuelekea kumradhi, kuelekea
Usajili na mechi.
usajili, sio uchaguzi, maana Kenge amenicheka. Usajili kuelekea katika usajili mpya ambapo tutaweza kuangalia nini ambacho kipo hasa katika gazeti la Champion. Wanasema baada ya kusaini miaka miwili usajili, Yanga tayari imesajili Shaban Juma kutokea Vita kwa miaka dash dash. Mkenya achukua nafasi ya Haruna Niyonzima Yanga. FIFA yapongeza Simba. FIFA yapongeza Simba. Crispin Auli, habari za wakati huu huko? Najua uko mtaani. FIFA imeipongeza Simba kwa ubingwa ambao imeuchukua. Hapo mtaani naona kuna soko mbingo. Vipi kuhusiana na hiyo? Maanake naona kabisa kabisa huko karibu na vibanda vya kuuza magazeti na mabishano ya hali ya juu. Vipi FIFA kuipongeza Simba?
Naam, asante sana Philip Cyprian kutoka hapo studio. Na mimi siko maeneo ya mbali sana, nipo kwa ndugu zangu wa maeneo haya ya hapa Tabata Relini, kwa maana ya Mwananchi, ambapo wamenialika leo nije kusikia wao wanasemaje, maana wamekuwa wakitutazama tazama na wakawa wamevutiwa na kile tunachokifanya, na wao wakasema wana maneno yao ya kuzungumza. Lakini kama unavyoona mashabiki wanabishana kweli kweli, na hii yote kuzungumzia masuala mazima ya usajili, lakini pia wakizungumzia masuala ya kuelekea mechi ya kule mwisho wa reli Kigoma. Ndio kama unavyoona mashabiki wanabishana. Pengine nisogee hapa Katika eneo hili la magazeti ili niweze kujua nini ambacho kimeandikwa. Na hapa kuna magazeti mengi kweli kweli ambayo yameandika habari tofauti tofauti. Kuna gazeti hili linahusiana na Yanga pekee, Young Sports. Mnasema jeuri ya fedha yarejea Yanga, benchi la ufundi sasa kama Ulaya. Anaonyeshwa yule mmiliki wa GSM Ghalib. Lakini pia kuna gazeti linahusiana na Simba tu. Gazeti hili linasema bunduki hizi ni mali ya Simba, ikionyeshwa picha za baadhi ya wachezaji Moses Phil, Peter Banda hawa kutoka timu ya taifa Malawi, Makusu Mundele. Lakini pia wakisema Kagere anogesha ubingwa Simba, atupia bao muhimu katika sare ya bao 1-1 dhidi ya Azam. Magazeti mengine ya kimichezo ni Champion likionyesha striker mpya Yanga aiwai Simba Kigoma, kwa maana kwamba atakuja kushuhudia mtanange wa watani wa jadi fainali ya kombe la Azam Sports. Na hapa kuna Mzambia ampa ugumu Okwi kutua Simba, ni mchezaji huyu kutoka Zambia ambaye anatajwa kuwaniwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Upande mwingine ni Nabi, ili ni Mwananchi, Nabi kaapa tena huko, yani ameapia kuelekea Kigoma. CAF Simba Yanga tunaamsha Septemba 11. Ni magazeti ya kwa uchache kuhusiana na magazeti ya michezo peke yake, lakini kubwa kama ulivyozungumza ni kuhusiana na CAF, FIFA kuipongeza Simba kwa kutoa ubingwa. E bana, nizungumze na mashabiki. Huyu jamaa ako ndani huku ni mwenyeji wangu. Bana, sogea kidogo hivi uweze kuonekana. Unaitwa nani ndugu yangu?
Kwa majina naitwa Hashim Idi
Shabiki wa timu gani?
Mnyama.
Jana bwana, FIFA kupitia kwa rais wao wameipongeza Simba. Wewe umepokeaje hatua hii?
Inajulikana timu ni timu kubwa, ndio maana FIFA inaipongeza. Wenzetu si watapongezwa na timu na nani na chama gani, si ukafu, si chama gani watapongezwa nacho. Lakini sisi tumepongezwa na chama kikubwa cha dunia FIFA, yani inaitambulika Simba. Hasa Yanga labda mwaka huu kama watajisogeza sogeza, lakini naona basi bado tia maji tia maji pale.
Hebu tuambie Kigoma unaona nini mara baada ya kupoteana Simba Julai 3, Julai 25, Kigoma unakiona nini kule?
Tarehe 25 Simba hawezi kufungwa mara mbili. Yeye tarehe 25 ni kiama. Afe mtu afe Simba. Lakini najua mtu atakufa siku Simba hawezi kufa tena.
Haya bwana, mtu atakufa, Simba hawezi kufa tena. Niendelee kuongea na mashabiki. E bwana, sogeni kwa huko mashabiki, msikae mbali sasa. E bwana, mambo vipi?
Eh bwana, kama kawaida.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Eh bwana, yebo yebo, mtaalamu wa Jangwani huyo wanamuita yebo yebo. Yebo yebo, sisi ndio utopolo. Lakini sisi utopolo, lakini sisi utopolo sisi wale tunajielewa.
Umekubali jina?
Sawa, tumekubali kwamba amechukua. Sawa bwana, ligi wamechukua Vodacom, yani ile Vodacom wamebeba. Lakini tunaisubiri ile. Hatujali mara nne mara tano, tumechukua kombe kutoka kwetu. Wewe usiongee ushabiki. Sisi tunaisubiri ile ndoo yenyewe. Au sio bwana?
Wapi hiyo?
Hiyo tarehe 25 hiyo. Hiyo tarehe 25 hiyo. Sisi tunawasubiri kwa hamu. Walitukimbia tarehe 8, wakajileta tarehe ngapi tukawanyuka kibosi. Wamelegea, au sio bwana? Sasa tunawasubiri lingine yani. Ile tarehe 8 walikimbia, walikimbia nyingi. Sawa bwana, wakaja akatuletea tukapiga kimoja cha yani kile cha kishujaa.
Sasa tarehe 25 inakuwaje?
Tarehe 25 wajiandae tu kufa. Yaani kwa tunapiga tatu mtungi yani, haina majidala hiyo. Tatu mtungi. Yaani amini naongea hapa mimi shabiki. Mimi ndo yebo yebo, au sio bwana? Wakipata hata goli, au sio bwana? Mimi nakuandalia hata 30,000. Sawa? Mimi ndo yebo yebo naongea yani. Tarehe 25, au sio bwana? Wakipata hata goli na kuandalia 30,000, njoo chukua hapo kwa magazeti.
Bwana mimi nitakuja. Bwana, unasema unaitwa
Haina noma, wewe njoo hapa.
Huyo jamaa anajifanya mshabiki wa Yanga.
nani ndugu yangu? Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Vincent Makere aka Super ya Mawe, Simba Sports Club.
Shabiki wa timu gani?
Huyu bwana Utopolo nataka nimwongelee kwanza huyu bwana Utopolo. Huyu ni bwana anafuata upepo. Ukimwambia ataje wachezaji watatu wa Yanga, ataji huyu. Sasa hivi hapa ataji.
Wewe tuambie tarehe 25 unakiona nini?
3-1.
Huyu jamaa akasema tatu na wewe tatu.
Na mimi 3-1. Nampa nafasi ya kunifunga goli moja. Yaani 3-1 wameisha.
Yeye amesema 3-0.
3-1 mimi. Tutatafutana. Yaani imeisha hiyo.
Bwana, mbona anasema huwezi kutaja hata mchezaji wako mmoja?
Bwana, wewe umeona kwanza alivyoishiwa. Yaani kaishiwa, mimi nimemhakikishia 3-0.
Hebu mtajie hata mchezaji mmoja kwanza.
Ah, huyu achana naye. Yaani achana naye. Yaani wewe unataka ubishani. Mimi nimempa nafasi kumbe 3-0. Au sio?
Mfungaji wenu nani? Mfungaji wenu nani?
Sijui.
Mfungaji wenu nani?
Sijui.
Ndio wale wale. Juzi nimemuuliza.
Mimi sipo kwa ubishani na wewe.
Hebu wewe taja unaotegemea tarehe 25 Kigoma pale.
Mimi pale ni wawili tu. Miquissone, Morrison, imeisha hiyo. Imeisha na lazima kesi fungulia, akifunga tu utasikia kesi. Yaani kesi muhimu. Yaani kesi muhimu. Akitoa assist. Yaani Morrison akitoa assist tu kesi. Yaani ni assist tu kesi. Utasikia. Imeisha hiyo.
Wali bwana, Simba, Yanga kwa wapi?
Alikuwa gani?
Yanga kwa wapi? Njoni mumsaidie mwenzenu hapa.
Sio nisaidie.
Bwana, mambo vipi?
Wala freshi freshi.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa John Liweje. Mimi mshabiki wa Yanga. Yanga lialia.
Sogea kidogo. Ngoja kwanza. Huyu bwana amepewa mtihani hapa, ataje mtu ambaye anaweza akafanya mambo kule Kigoma.
Yaani Yanga haitabiriki kwa sababu juzi walikuwa wanamzuia Faisali, kocha wao mwenyewe alikuwa anasema Faisali mimi namuogopa, umeona? Lakini amekuja kuwa mtu mmoja kabisa, yani ambaye hata asifikani. Umeona? Yaani kama hayupo kwenye mchezo, Zawadi Mauya.
Nani huyo?
Umeona? Alichokifanya yeye kama shifti, akaishifti. Umeona? Mpaka dakika 90 zinaisha, wao wanatafutana uwanjani. Umeona? Sasa hawa hawana lolote, sisi tunawaweza.
Tarehe 25 vipi?
Yaani tarehe 25 hao tunawapiga, yani tena tunawapiga vizuri kwa sababu hawa yes, sisi hatuna mtu yoyote tunamtegemea yoyote, sisi yoyote yule, kama Mauya aliwafunga, kama umemwona sasa Faisal.
Bwana sogea. Wewe unasema
Hamna timu yoyote ambaye haiwezi kukosa striker. Yanga ni timu kubwa.
unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Frank. Yanga ni timu kubwa. Usitake nimalize, usipige kelele. Yanga ni timu kubwa. Uwezo kaniambia eti kama shabiki wa Yanga anaulizwa striker gani anaweza akafanya matokeo Kigoma, alafu akashindwa kujibu, anakwambia mtu yoyote. Mimi binafsi yangu naweza nikakwambia Meddie Kagere, naweza nikakwambia Chris Mugalu, naweza nikakutaja John Raphael Bocco. Wewe unanitajia nani? Wewe unaniambia timu nzima.
Yaani sisi tutegemee mmoja.
Haiko hivyo.
Sisi tutegemee mmoja. Yaani steka zote zilizoko pale, au sio bwana? Zile tunahakika nazo, maana yote anaweza kufanya maajabu. Hatuwezi tukasema eti hata Mawia au anaweza tukasema bwana eti achana na steka yangu mkubwa, sisi tuna wachezaji wengi. Wewe, sisi Faisal Salumu sio kwa ajili ya kufunga mbele kwanza. Sawa bwana. Uwezo kusema leo ukamtegemea kufunga mbele. Au sio bwana? Mauya mwenyewe ndio vile. Yaani wewe unaongea nini bwana? Tatizo nyinyi Simba mna kelele nyingi. Mmepiga kelele Zanzibar tumeondoka.
Bwana, njoo, njoo, msongelee pembeni, njoo huku. Sogea huku. Geuka kule. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Nestor Maumba bwana.
Mbona ulikuwa unampinga huyu jamaa?
Mimi nampinga au sio? Kwa sababu Simba sisi tunawaweza kila siku. Simba sisi tunawachapa tu. Hakuna timu ambayo yoyote inayopata shida kama Simba kwetu sisi Yanga.
Kweli.
Yanga sisi tunawapiga.
Ngoja ngoja kwanza. Mbona kuna mtu anakuita Mzee Mpili, imekuwaje?
Mzee Mpili wao wenyewe wanamjua na ndio maana wanasema Mzee Mpili lazima wamtaje jina hilo.
Wewe ndio AK yake.
Wanaijua hilo jina. Wao wanalijua. Sisi striker pale kila mtu sisi tunampiga. Kuna Mauya, kuna Faisali, kuna nani, kuna Yakuba, wote hao wanapiga. Sio kama wao kutegemea si Kagere si nani. Yanga ndio kiboko. Yanga ndio kiboko, hata kesho kutwa hiyo Jumaa tarehe 25 tunawapiga na tunawapasua tu. Timu tumewachukulia pointi 4, wao wanatuchukulia nini? Hawa sisi tunawapiga na tunawaweza. Mwachukua ngao 4 nini? Timu mbili za juu zile hawajashinda hata timu moja. Yanga Azam katoa suluhu naye mara mbili nje ndani katoa naye suluhu. Sisi tumetoa naye suluhu na tumekuja tumempiga. Hawana lolote hawa. Hawa hawana lolote.
Sogea huku.
Hawana lolote.
Njoo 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 muulize swali hapo.
Tunawachapa tu. Hawana lolote.
Unamuuliza nini huyu?
Huyu jamaa anamuuliza Asma yeye ametufunga sisi. Mimi namuulizaje? Wewe umetufunga sisi tumechukua pointi 3 sawa. Wewe umechukua nini? Mimi nimechukua kombe, wewe umechukua nini?
Sisi tumekupiga wewe.
Umenipiga sawa, lakini mimi ndo bingwa wako.
Hata tumechukua kombe sisi tumekupiga.
Mwaka jana umenifunga, mimi nimechukua kombe, mimi ndo bingwa wako.
Sisi tumekupiga.
Na bila mimi wewe usinge na ushiriki mwakani.
Tumekupiga, tumekupiga, tumekupiga.
Bila mimi usinge na ushiriki.
Bwana unaitwa nani bwana?
Naitwa Mokiwa Omari.
Hebu zungumza, nini unakiona Kigoma kwenye finali kule?
Kigoma mimi mechi mimi nashinda kombe la kwangu. Yaani liko wazi kombe mimi la kwangu. Yaani tuweke kitu mezani hivi, Yanga mimi achukui kwangu.
Hawezi kuchukua wewe.
Na kama anabisha, aweke hela.
Hawezi kuchukua.
Unasema mzee?
Hawezi kuchukua.
Unaitwa nani bwana?
Naitwa Juma Ali aka Muza Kahawa.
Unamwambiaje?
Huyu mimi namwambia tarehe 25 nampiga. Yaani huyu nampiga goli 3-0.
Yeye anasema akiona mwali pale juu ndo mzuka unapanda.
Hawezi. Huyo hapa, huyo hawezi. Huyo hapa, huyo hapo. Huyo hapo ugonjwa wake rahisi.
Huyu Simba ugonjwa wake rais, tumeshampiga mbele ya marais wawili.
Kombe mimi nachukua, kombe mimi nachukua. Mimi kombe nachukua, wewe kombe.
Amemwalika Magufuli tukampiga, kamwalika Samia tumempiga.
Wewe
Lakini bado nataka niwahakikishie, alisema yeye makombe yote anachukua.
25 kombe la kombe uchukua moja.
Alisema hana kombe la kuku, hana kombe kubwa.
Nyinyi mtabeba wachezaji sio makombe.
Tumekwenda Zanzibar kwenye kombe la Mapinduzi, tumempiga tukachukua kombe sisi.
Nyinyi hapo
Leo wanasema kombe la CCM, lakini bado nachotaka nimhakikishie tarehe 25, tarehe 25 ndani ya uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma Ujiji, mimi unampiga.
mimi nachukua kombe. Wewe beba wachezaji uwanja wa ndege pale. Kombe.
Bwana, umesikia huko?
Nasemaje? Huyu hawa tushazoea. Wao waende airport wakabeba watu wao juu. Mimi Simba Sports Club, mimi nachukua ndoo, nachukua kombe. Mimi sibebi wachezaji bwana. Mambo haya ya utumwa, mambo ya zamani yale. Mimi siko huko.
Mimi unamhakikishia
Mimi Simba nasemaje? Mimi nasaidia leo kuchukua kombe. Sio kupokea watu juu juu kama machela kama wanaenda kwenye kuzika rafiki yangu. Mambo hayo mimi sipo. Wewe subiri 25 Kigoma, lazima ufe. Hapa lazima hii.
mimi unamuua tarehe 25 sikawapa bodaboda wale.
Lazima nimchinje huyu.
Yule kawapa bodaboda kuwaandaa wakifungwa watu wa Kigoma na bodaboda mpaka Dar es Salaam.
Lazima achinjwe huyu. Wewe mzee mpili ligi wapi?
Hawa hapa.
Bwana, huu ugomvi vipi huu?
Mheshimiwa, kwanza kwa majina naitwa Saidi Nakale almaarufu naitwa MC Kijusi. Ugomvi ni kawaida, ni kawaida kwa washabiki, ni kawaida kwa wapinzani, lakini ninachosema kitu kimoja.
Wewe uko upande gani kwanza?
Mimi ni Simba Sports Club.
Nini unakiona Kigoma?
Mnyama, mimi ni mnyama. Tuache Kigoma, tunataka nikueleze kwa ufupi, kwa urefu nielewe. Nataka nikueleze kwa urefu kwa soka lilivyo na soka la Simba.
Hebu kwanza niambie.
Naam.
Wewe umepokeaje Simba jana wamepongezwa na FIFA? Rais kapongeza ubingwa wenu wa 4.
Ndio ujue kuna bora mtu na kuna mtu bora. Kuna bora timu na kuna timu bora. Na rais wa FIFA sio mtu wa kukurupuka. Hawezi kwa nini hajasifia nani Atletico Madrid? Kwa nini hajasifia Manchester? Kwa nini hajasifia Madrid yenyewe? Kwa nini hajasifia Barcelona? Sio vizuri. Kwa nini hajaenda kusifia Juve? Juve kwa nini asiende kusifia Bayern? Kwa nini leo amezungumzia Simba? Duniani kuna timu ngapi unazojua bora? Kwa nini azungumzie Simba? Anatambua uwepo wa Simba kwamba Simba ni mnyama wa aina gani, na unapokutana naye sehemu yoyote, iwe njiani, polini, barabarani, Simba kazi yake ni nini? Anaijua rais wa FIFA. Na ndio maana yeye katika sehemu yake kubwa akatoa pongezi kwa Simba Sports Club. Na pongezi hiyo aliyotoa kwa Simba Sports Club, kwanza ukiangalia kwenye msimu huu wa mwaka huu ndio mara 4 mfululizo duniani Simba ndio kaongoza yeye kuchukua mara 4 mfululizo. Hii misimu minne ninayozungumzia Simba, ukipekua ukiingia kwenye Google hapo ukipekua unakuta ni mnyama tu peke yake ndio anarekodi mara 4 msimu huu. Sio vizuri, hiyo la kwanza. Lakini la pili, Simba huyu ni mnyama ambaye anaongoza kwa pointi nyingi kwamba hana mpinzani. Sisi tuna mtani wa jadi. Sisi Tanzania hatuna mpinzani, tuna mtani wa jadi. Swala la upinzani sasa hivi Tanzania imeshakufa. Upinzani ulikuwa zamani. Upinzani anachukua kombe unatangaza kwa pointi 1, imezidi pointi 2 au kwa magoli. Sasa mpinzani anaongoza kwa pointi 10, pointi 9, pointi 8, pointi 7, unazungumza mpinzani huyo? Huyo ni mtani wa jadi, tubaki kwa watani tu. Ila kwa upinzani tushakuwa. Yaani upinzani nao si hatuna. Yaani hao wanapinzani na sisi, hilo la kwanza.
Bwana, hebu tuambie unakiona kipi Kigoma tarehe 25?
Kwanza mimi niambie kitu kimoja kabla tarehe 25. Kwanza Yanga makombe yao mwisho ni mawili, ndio hayo waliochukua yanatosha. Hayo waliochukua mawili yanatosha. Kombe la kwanza ni Mapinduzi Cup, kombe la pili Mapinduzi Balama. Hana kombe lingine la kuchukua. Sio vizuri? Yaani hao kombe ni mawili.
Naam, Crispin huyo akiwa hapo karibu tu Tabata, karibu na Mwananchi ambapo wanazalisha magazeti ya Mwanaspoti, na hapa nimelishika gazeti la Mwanaspoti. Nabi kaapa tena huko akiwa na picha kabisa imewekwa hapa. Hapa chini kuna picha wakionekana wachezaji wa Simba wakiwa wanapewa heshima baada ya kunyakua kombe lao baada ya kunyakua kombe na mpaka sasa basi Simba na pointi 80, Yanga na pointi 73, Azam 65 na Biashara United ana pointi 50.
Bingwa.
Hizi timu zikiwa zimejihakikishia kucheza michuano ya kimataifa. Wakati zikijihakikishia kucheza michuano ya kimataifa, CAF Simba Yanga tunaamsha Septemba 11.
Ni mechi ya ufunguzi au ni mechi ipi? Hiyo Septemba, hiyo Septemba.
Mechi za
Ni CAF.
Michuano ya CAF.
Michuano ya
Michuano ya
michuano ya CAF inaanza.
CAF.
Champions League Africa.
Ya mimi kwanza niki hapo gazeti mbili wapolieka. Kwanza hiyo ya wachezaji wa Azam kuwapigia ya muonekano.
Muonekano au?
Wazungu wanaita guard of honor, gwaride la heshima. Of course ni utaratibu ambao kwetu hatukuwa nao.
Unajua, lakini kwa misimu kama mitano
Hivi ni utaratibu, kanuni, tuelewane, au sheria
Au fair play.
au fair play?
of course
Yes, au fair play.
nadhani ni kama fair.
Kwa mfano ingekopo hii hali imewatokea, yani Yanga anasema tu, mbona cheka?
No, iko nachokisema jana nilisoma kwenye akaunti ya Gift Macha.
Bingwa lazima afanyiwe.
Aliandika, alisema, aliweka picha hiyo akasema, unadhani timu gani hapa labda kama Azam angechukua ubingwa wao wangegoma?
Wangegoma. Nilisoma na mimi.
Ndio nauliza Yanga, ndio maana nataka kujua ni sheria, fair play ama kanuni, vitu hivyo vitatu.
Mimi nadhani ni fair tu.
Ni fair play.
Fair play. Kwa hiyo unaweza ukakacha vile vile.
Ni fair tu.
Kaingia lakini utaonekana mshamba tu.
Sasa yani kiungwana.
Hawataki, kwani kwenye mpira wa miguu pale katikati inawezekana beki, inawezekana mchezaji umemchezea alafu
Huwa
Ukaendelea na mpira labda.
refa akapeta, kwa maana kwamba kama kupeta au labda mpira huko umeanguka wakati ule, unajua katika ile tense mchezaji kaanguka kule
Yeah.
Ukaendelea kushambulia labda.
huku unaendelea kushambulia huku, unaona mambo ya goli, kuna mambo ya timu inatakiwa kuqualify, kuna mambo ya kuna nini, umepesa macho hapo
Unajua nani?
Na ndio maana kauli mbiu ya mpira ni fair play.
fair play.
Fair play.
Sawa
Lakini fair play katika sheria 17 haipo.
sawa, katika sheria
Haipo, lakini ni swala lile la kiutu, kiungwana, kwamba unaona mfano ndo kama hizo fauli imefanyika pale, unaona mchezaji ana struggle, nyie mnaendelea kushambulia huku.
Kwa hiyo
Hata ukifunga lile goli, huyu mchezaji akaja pengine akapoteza maisha, how does it
Yeah.
itaumiza
feel? Yani itaumiza. Kwa hiyo wengine huwa wana opt kutoa mpira, lakini kwenye michuano yetu na upinzani wetu
Kama mimi nimejiangusha, achana na ile nimejiangusha, mchezaji anatakiwa kwenda kufunga goli, si ndio? Anaonekana kabisa huyu anaenda kufunga goli, lazima ile likawa ni goli. Nimejiangusha, yani inaenda kufunga goli alafu na utoa nje
No, yani yani umeona Filipo?
kuqualify kwenda kombe la dunia. Yani hiyo mechi hiyo, hilo goli hilo linakufanya una qualify kwenda kombe la dunia.
Fair play.
Mara nyingi watu wanakuaga na wanaangalia mazingira yenyewe yakoje. Unaenda huko kwenye mechi ambazo pengine ni za kawaida, ni ligi ya kawaida, unaweza kutafuta, lakini kwa kombe la dunia unaweza ukafanya maamuzi magumu, lakini ikitokea kitu kingine nyuma huku kwa yule aliyoanguka, pengine utajisikia.
Yani ndio maamuzi magumu yapo. Tutampa pole.
Nakumbuka hata Euro kulitokea Euro ilitokea
Tutampa pole.
Eriksen.
changamoto ya Eriksen.
Tutampa pole, tutaweka bendera, tutaweka nini?
Na ndio maana kuna timu kipindi cha nyuma hata Arsenal waliwahi kupata matokeo kwa staili hiyo.
Tutaweka matambara.
Ngome ikawekwa katikati, lakini wakasababisha I think penalty ili kusudi
Kwa hiyo hamna fine, hamna fine. Hamna fine.
hamna faini.
lakini Philip
Na ndio maana mwamuzi, ndio maana refa huwa
Fair haina fine.
refa huwa anaangalia, alafu
anapetaga, anaendelea. Akiona ule mtu amekaa muda mrefu pale, ndo anaweza
Anahisi kuna kitu.
Kwa hiyo guard of honor haina fine.
anaangalia pia advantage, anaangalia pia
haina faini.
Kwa hiyo inawezekana kama ingetokea wale wameenda uwanjani tayari.
advantage ya
Timu gani?
wala wataka Philip, kuna kitu unataka kutulazimisha hapa ambacho si hatuwezi
Timu gani?
Kaka usiingize katika huo mtego.
kufanya. Yaani wewe
Wale
Wale wapi? Gwambina.
wameenda uwanjani wanasubiri wenzao, wanajipigia makofi.
Hata kusema wale wanapiga na makofi wale hapo.
Wangekutana.
Isingetokea hiyo.
Na ndio maana akashinda. Na ndio maana akashinda.
wangepiga makofi.
Walikuwa na avoid kupiga makofi labda.
Lakini si makofi yanapigwa mwanzoni.
Yeah, yani ni mtu akishakuwa bingwa
Piga mwanzoni.
Bwana, lakini hapo kuna kitu.
Kuna
Sijui hapo kuna
lazima heshima
kitu gani?
kitu.
ifanyike.
Sijui labda kanuni ipoje. Kigoma, labda Yanga naweza kuwapigia makofi Simba?
Hapana, haipo hiyo.
Hapana,
Haipo.
Wewe unataka kulazimisha.
sio huko si
Ana nimeuliza tu,
Kwa nini
Ni kweli
nimeuliza.
Unataka
haipo
unasema
kulazimisha.
kwa sababu ni mashindano mawili tofauti.
ni mashindano mengine.
sawa? Pointi yake ni kwamba huyu mmoja akachukua ubingwa,
Mimi nishamuelewa.
Lakini
Nimeshamuelewa.
akishachukua ubingwa pale
mjadala, inawezekana mjadala, mjadala upo.
Ubingwa upi? Ni ubingwa, subiri. Ni ubingwa upi?
Mjadala upo.
Anasemea ubingwa, kuna ubingwa mwingine unaenda
Alisha
Mimi nimemuelewa alichokiongea,
kuwaniwa kule.
kule ni mwingine
lakini hiyo haiwezi kutokea kwa
Kwani nani bingwa? Kumpigia makofi wapi? Kumpigia makofi wapi?
Kigoma.
Kigoma.
Haiwezekani.
haiwezi.
Si, unasikia
Haiwezekani kwa sababu mashindano tofauti.
Kwa sababu gani?
Philip?
Wote wanatafuta nafasi moja ya ubingwa.
Nafasi sawa, akishashinda yule mmoja, si anatakiwa akae mpaka mwenzake achukue kombe. Kanuni nadhani labda kutakuwa na makofi makofi labda
Unasema baada ya mechi.
Baada ya mechi.
Baada ya mechi sawa.
Hawezi hapo sawa, tutulie.
Wanasema baada ya mechi.
Msimu bwana makofi hayaepukiki. Makofi hata tunapigiwa tu.
Kivipi?
Si mechi imeisha.
Baada ya mechi kuisha.
Mechi imeisha.
Ameshinda Yanga.
Lazima muwe wote pale mpaka mpokee.
Simba wanapanga mstari mnapita.
Haiwezekani hayo mambo hayo.
Ah, hiyo ipo.
Haiwezekani vipi?
Hiyo ipo. Pale sikiza nakwambia nani Philip, ngoja nikueleweshe.
Kwamba kwenye kombe hili dogo.
Mechi imeshaisha.
Hamna kombe dogo.
Tumemaliza. Tunasubiri sasa kupanda kwenda kuchukua medali.
Medo.
Na utaratibu mwisho kabisa
Ah, ile ya mwisho.
Baada ya mpira
ile.
Yule nafasi ya pili, yule ambaye anapoteza mechi anapita kwanza.
kuisha, aseme
Anapita kwanza. Kwanza
Alafu akishamaliza hatakiwi kwenda kwenye vyumba vya kubadilishia,
wanaanza marefali.
Anatakiwa asimame
anatakiwa asubiri
hamnaga bwana.
pale.
wenzake mpaka mwenzake apatie kombe.
Wanaanza marefali kwanza wanapanda, nini sasa?
Mnakosea. Inakuwa hivi, iko hivi, iko hivi. Mimi na nilivyoiona. Wanaanza marefa, si ndio?
Ndio.
Kupewa medali. Wale wachezaji si ndio wa mwisho, wale mabingwa.
Mabingwa wanakuwa mwisho.
Mabingwa wa mwisho.
Wale ambao wamefungwa ndo wamekaa hapa mbele wanafuata.
Wanafuata.
Kwa hiyo hawa hapa, hao mabingwa ndo wanawapigia wale kwa kushika nafasi ya pili.
Alafu nao akimaliza wale
Wale
Wanawang'onga.
mabingwa,
wakimaliza ndio shughuli imeisha,
Kwa kushika nafasi ya pili. Wale mara nyingi wale wakimaliza mara nyingi
Asa ni kama wanang'onga.
Wanawang'onga bwana wewe, unampiga mtu anashika
wanaondoka.
Kwa sababu mimi mara mwisho
nafasi ya pili.
wanatakiwa baki pale pale uwanjani
nilikuwa kwenye
Wanawaachia wale
waangalie.
Philip,
kushangilia kombe.
shughuli
Wanawang'onga.
mara mwisho nilikuwa kwenye finali ya EFA ilifanyika Rukwa, Nelson Mandela pale. Baada ya mechi Namungo walijipanga huku na huku. Simba kwa wanapita kati.
Mpira wa ungwana.
Labda ingekuwa hivi, labda tuseme hivi.
Fair play.
Si ndio FA tunataka make tunataka kulazimisha kwenye FA.
Hatulazimishi, ni mjadala.
Ngoja kwenye FA. Kwa kuwa wanakutana ngao ya jamii. Pale
Kwenye ngao ya jamii.
inaweza ukaiapply.
Lakini ule msimu mpya.
Ndio msimu mpya, lakini sasa kwani msimu mpya ndio umpigii makofi,
Na kombe tofauti pale.
Kwa hiyo nakupigaje sasa?
si ndio ufunguzi?
Wewe ushasherehekea ubingwa wako.
Ufunguzi. Kwanza mechi yenyewe haihesabiki, ni ya ngao ya jamii. Kwa sasa yule aliyefungwa
Inahesabika.
Ina taji lake nayo ile.
Yule bwana
Inahesabika.
yule aliyefungwa yule
Kuna kocha alifukuzwa mechi.
Wewe Simba na Yanga wakutana wafu sema mechi haihesabiki.
ile, yani hiyo mechi
Wewe acha masiala wewe.
Simba na Yanga kaka kata chungwa, chungwa tu weka.
mechi
Watu wanataka kuona kwa chungwa hilo hilo.
haya bwana. Kwa hiyo tuseme tu kwamba
Kuwe na uungwana kwenye hiyo mechi huko nani weekend ijao kwenye mechi inayofuata uungwana uapply pale anaishi.
ndo utani wa jadi Ungwana gani? Hamna cha ungwana hapo nani last week nataka
Mbona unatengeneza mazingira,
ya Kigoma bwana, mambo mengine
Kuna raha bwana kupiga makofi bwana, sikwambie mtu bwana.
unatengenezea watu fulani mazingira.
hamna kwa leo tu.
Haya jamani, kwa hiyo timu tayari tumeshajulikana nne.
Ya timu nne.
Simba, Yanga, Azam na Biashara.
Yanga, Azam na Biashara.
Na hao ukitazama hizo timu nne hazijajihakikishia nafasi ya kuwepo kwenye michuano ya kimataifa msimu ujao. Lakini pia
Rudia.
Azifaje? Hebu rudia tena.
Zimeja
Ngoja.
hazijaishia kujihakikishia kuwepo kwenye michuano ya kimataifa msimu ujao, lakini pia zimejihakikishia kucheza ligi kuu msimu ujao. Kwa sababu ukitazama katika msimamo timu ambazo yani hapo ukitazama msimamo kutoka timu ya kwanza mpaka nafasi ya 18, asilimia kubwa sana ya timu ambazo hazina uhakika ziko ni nyingi kuliko ambazo zinaweka kucheza ligi msimu ujao.
Hapa naona kwa mfano KMC nafasi ya 5 ina pointi 45.
Biashara
Anayefuata Biashara 50.
biashara hawezi kufikia
Biashara kwa salama.
Ishapita.
biashara
Hawezi kufikiwa tena.
Yaani hapo tayari mstari ushapita. KMC nafasi ya 5 ina pointi 45. Tanzania Prisons nafasi ya 6 ina pointi 43. Dodoma Jiji ina pointi 43. Namungo 43. Polisi Tanzania 42. Ruvu Shooting 41. Kagera 40. Mbeya City 39.
kuanzia hapo,
Mtibwa 39.
Kazi inaanzia hapo sasa.
kuanzia kwenye Mbeya City hapo ndo shughuli ngumu hapo.
Coast 37. Ambao wako kwenye kushuka mpaka leo tuseme ndio ligi imeisha hapa. JKT Tanzania 36. Ihefu 35. Gwambina 34. Mwadui 19. Kwa hiyo basi mechi imebakia moja kwa kila mtu. Mwadui tayari tumesha, kwa sababu atafikisha 22.
Na nimeona kabisa City yao ishaekwa kule daraja la kwanza.
Kwa hiyo hapo kuna ambao wanabadilisha na
Gwambina ana 34, akishinda kesho atakuwa na 37.
37.
Aombe Coast naye asifanye vizuri. Coast yuko nyumbani ambaye ana pointi 37.
Mkokwani.
Alafu Ihefu ana 35.
Timu kipenzi kile.
Anataka ashinde apate 38 ili apande
Akiua na 58.
Playoff. Anakuwa kwenye playoff au anakuwa?
aende kwenye position ya hapo hapo Coast, lakini akiwa na pointi moja zaidi ambayo Mtibwa na Mbeya City wanazo zaidi.
JKT Tanzania ana 36. Anatafuta pointi kadhaa ili aweze kusalia katika ligi kuu au kucheza playoff au kusalia katika ligi kuu, kwa sababu yeye ana pointi 36, 39 ambayo anaangukia kwenye nafasi ya 12, 13, 14. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo
Ambayo hata Mbeya City ana 39.
Hapo Philip, ugumu unapokuja, mechi zote ngumu kwa hizo timu ambazo ziko kwenye hizo almost karibia 7.
ambazo ziko salama ni KMC. KMC yuko salama, labda anatafuta tu heshima.
Na hao wengine kuanzia nafasi ya 7 mpaka ya 11 nafikiri wanatafuta nafasi tu pale, nani anapanda juu, nani
Prisons yuko salama ya tano mpaka ya 10 na ya 11.
wanatafuta nani anapanda juu ya mwenzake hivyo. Lakini sasa hao wa chini hao, ugumu wa mechi zao utaenda kuwa inategemeana. Unajua kama kutakuwa na bato kati ya timu ambayo nayo iko kwenye, yani hizo zilizopo kwenye hiyo riski ya kushuka zinakutana, game itakuwa ngumu sana. Ukilinganisha kwa uzoefu tu, ukilinganisha na timu ambayo ina uhakika kwenye kuwa na nafasi kwenye ligi, kwa sababu mara nyingi timu nyingi ambazo tayari zishajihakikishia nafasi mara nyingi huwa zinatoa priority kwa wachezaji ambao hawajacheza kabisa kwenye mechi hizi za mwisho. Yeah. Kwa hiyo kama timu kama ni Coast inacheza na timu ambayo ina uhakika na ina nafasi kwenye ligi, tutegemee hiyo Coast inaweza ikashinda. Unaweza kufanya prediction au ubashiri
Haya.
Kumbuka Coast anacheza na
Umesikia Filipo?
Mbeya
Kagera huko
Lakini ukitazama mechi nyingi za kesho ni kama kuna ramli.
City anacheza na Biashara. Mbeya City na
na biashara.
na Biashara.
Biashara. Biashara kashaenda.
Ndio.
Kashaenda.
Kumbuka Ruvu Shooting anacheza na Azam. Ruvu Shooting yuko nafasi ya 10 na pointi 41.
Hana pressure.
Huyu ana shida huyu.
Huyo yupo.
Huyo
Ana pressure.
Huyu ana pressure.
hana shida.
Hana pressure.
Haya.
Hizo mechi za kina Pascal Msindo hizo.
KMC F.
KMC ana pressure.
Wapi mechi inachezwa?
EF, EF, KMC na EF.
EF ndo anahitaji pointi hapo.
Hapa mjini.
KMC mjini.
Hapo bwana, bawajeni bye bye.
KMC EF. Yaani EF amfunge KMC ili aweze kuji nanasua.
Kwenye uwanja wa Uhuru.
Alafu JKT Tanzania Mtibwa.
Hao wote wapo kwenye
Mtibwa
Mechi ngumu.
nani?
na pointi 39.
Mtibwa
Mtibwa na pointi 39 yuko kwenye playoff zone.
Mtibwa anatafuta draw.
ndio.
JKT Tanzania yuko kwenye kushukashuka.
Yaani hao wote wapo.
Lakini simesikia ngoma inapigwa Isamuyo.
Ana pointi 36 eh?
Isamuyo hiyo.
Chamazi.
Hajashuka bado.
Chamazi.
Inachezaje mechi na Chamazi?
Wamepeka Chamazi.
Mwenyeji pengine ametaka kubadilisha uwanja.
Hapana.
Chamazi.
Taarifa ambazo mimi nilikuwa nimezisikia, hiyo mechi wao walikuwa wanataka ile Isamuyo.
Sasa ni Chamazi.
Mwenyeji pengine kataka uwanja mwingine.
Sasa ni Chamazi.
Okay.
Badilisha kwenye gazeti lako Chamazi.
Lakini ukitazama Philip, ratiba hiyo ya mechi nyingi za kesho kwenye timu za kushuka daraja. Yaani ukitazama ratiba ya mechi za kesho ni kama kuna kupiga ramli. Yaani unaomba wewe ushinde, lakini pia unaomba upande wa pili mtu apoteze.
Afungwe.
Okay. Okay. CAF Simba Yanga tunaamsha Septemba 11, Simba wawai jikoni faster. Twende Zanzibar ambapo kuna Zanzibar International Marathon hapo kesho.
Yeah.
Mwenzetu Mchox. Mchox, vipi habari za wakati huu Zanzibar, marashi ya karafuu vipi huko? Nasikia vi bodaboda.
Bwana, tumeanza kuyasikia marashi tangu tumeshuka kwenye boti, na hapa Unguja mambo ni mazuri kabisa. Watu wengi tumesafiri nao jana na boti ya jioni. Wengi wamekuja kushiriki kwenye mbio hizi za Zanzibar International Marathon, na sasa hivi hapa Michenzani Mall ambako nipo ndiko sehemu ambako wanaandikisha wale wanajisajili wale wapya ambao wanahitaji kukimbia, lakini kuchukua vifaa vyao kwa wale ambao walikuwa wamejiandikisha kupitia online na kutoka Dar es Salaam pia wengine. Kwa hiyo wako hapa kwa ajili ya kuchukua vifaa vyao. Na hapa zoezi bado linaendelea na niko moja kati ya waandaaji wa Zanzibar International Marathon. Tuzungumze naye kujua hasa mambo yanaendaje endaje mpaka kufikia leo, kwa sababu mbio zenyewe ni kesho saa 12 kamili asubuhi ambazo zitafanyika. Kilomita 5 zitaanzia Ngome Kongwe ambako Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi atakuwepo pia kama mgeni rasmi, na mbio za kilomita 10 na kilomita 21 zitaanzia kwenye uwanja wa Amani hapa hapa. Bana, maandalizi mpaka kufikia wakati huu yakoje?
Mpaka sasa hivi maandalizi yote muhimu yameshafanyika.
Ikiwemo preparation za kits, medal na zawadi, kwa sababu kwa wakimbiaji hivyo ndo vitu muhimu sana kwao. Lakini maandalizi ya technical nayo pia yako tayari. Sasa hivi timu yetu ya technical iko uwanja wa Amani inakamilisha maandalizi ya mwisho kabisa. Baadhi ya watu wetu wa timu ya technical wako Ngome Kongwe, wana set ile starting point ya Ngome Kongwe ambayo Mheshimiwa Rais ndo ataianzisha pale. Kwa hiyo kwa kifupi maandalizi yote yako sawa kwa sasa. Tunasubiri tu kesho alfajiri tukio likamilike.
Na kwa haraka haraka, kwa sababu hii ni international, wanaruhusiwa watu wengine pia kushiriki kutoka nje. Amepata wageni wa namna hiyo?
Yes, tuna confirmation ya washiriki kutoka Kenya. Kuna wanariadha kutoka Kenya ambao mpaka sasa hivi wamekuja 6 kwa ruhusa ambayo wamepewa na Chama cha Riadha cha Tanzania wakishirikiana na Chama cha Riadha cha Zanzibar, kwa sababu na tulivyoambiwa wana utaratibu wao wao Afrika Mashariki jinsi ya kushirikiana haya mashirikisho, wana sheria zao za kuleta washiriki na hasa katika kipindi hichi cha COVID na nini. Kwa hiyo wana concern zao ambazo na sisi tumeziridhia. Kwa hiyo tumepata wawakilishi 6 kutoka Kenya, ambao ni athlete wazuri kabisa, wameshafika tayari hapa Zanzibar. Pia tuna washiriki ambao walikuwa Zanzibar ambao ni watalii, ni wageni mbalimbali wa wakurugenzi na wafanyakazi wa hoteli na taasisi mbalimbali za kimataifa ambao nao pia wapo Zanzibar na watashiriki kutoka mataifa mbalimbali.
Tumeona sasa hivi marathon nyingi mwamko ni mkubwa sana, vijana, watu mbalimbali, wazee, watoto wa familia wanakwenda nazo. Vipi vijana wa Zanzibar hapa Unguja, hali ikoje? Wamejiandikisha kwa kiasi kikubwa sana.
Hamasa ni kubwa na hamasa ambayo ipo imevuka hata matarajio yetu sisi kama waandaaji. Tunashukuru sana wananchi ambao wamejitokeza kwa wingi, na si Wazanzibari tu kama ambavyo umeuliza, wananchi wa Tanzania kwa ujumla wao. Tuna washiriki wengi sana kutoka Arusha, tuna washiriki wengi zaidi kutoka Dar. Hapa Zanzibar ndo wamevunja rekodi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuna namba kubwa sana kwa starting, tukiangalia na kwa research ndogo ambayo tumefanya na marathon zingine kubwa, kwa mfano Kili Marathon ambayo ndio marathon inaongoza Tanzania kwa sasa. Walivyoanza wao msimu wao wa kwanza walikuwa na washiriki 250 kwa mara ya kwanza. Sisi tumeweka hiyo record mpaka sasa hivi mara tatu yake kwa msimu wetu wa kwanza. Kwa hiyo kwanza kama waandaaji tunashukuru sana wananchi wote ambao wamejitokeza kwa wingi katika kushiriki katika tukio hili.
Tutegemee kwa muda huu sold out.
Bado tuna nafasi, hatuwezi kusema sold out kwa sababu kama tulivyosema tunajaribu kuinvolve makundi yote na wananchi wote. Tuna nafasi chache za washiriki ambao watamaliza leo kwa wale ambao wanajiandikisha hapa Zanzibar, lakini kwa online na kwenye nini social media na kwenye online networking tumeshafunga huko. Kwa sasa hivi hatufanyi tena online registration. Huko tumeshamaliza, lakini physically mtu anaweza akaja hapa Michenzani akaja akaregister. Kwa sasa hivi tumebakisha kituo hichi tu kimoja cha Zanzibar. Vituo vya Dar vyote vimeshafungwa pia. Kwa hiyo tuna nafasi kwa wananchi wa Zanzibar na wa jirani ambao wangependa kuja, wana nafasi hiyo mpaka leo ifikapo saa 8 tutakuwa pia na zoezi hilo tumeshalikamilisha, kwa sababu tulikuwa tumeshafunga jana, lakini Mheshimiwa Waziri akatuomba kwa sababu amepata sio malalamiko, lakini amepata angalizo kwa wananchi wengi wa Zanzibar. Wengi wao wangependa kujisajili leo kwa sababu unajua siku za kazi hizi hapa kati zilikuwa, kwa hiyo wengi wakaomba Mheshimiwa Waziri wapewe nafasi na leo wajisajili. Kwa hiyo tumetoa nafasi hiyo, kama unavyoona mwamko mkubwa, wameshaanza kuja kujisajili mpaka leo saa 8 tutakuwa tumeshakamilisha usajili wa kituo hichi ambacho kimebakia cha mwisho.
Kwenye mbio za kilomita 21 half marathon, zawadi mshindi anapata nini wa kwanza?
Mshindi wa kwanza atapata 3,500,000. Na nikwambie hii ndio zawadi kubwa kabisa ambayo imewahi kutolewa na marathon zote Tanzania. Kwa hiyo Zanzibar Marathon tunaanza kwa mara ya kwanza, lakini ndio tunatoa zawadi kubwa kuliko marathon zote, hata hizo Kongo unazozijua wewe hazijawahi kutoa zawadi kubwa kama ambavyo tunatoa Zanzibar Marathon.
Nikushukuru sana, ungenijalia jina lako pia ingekuwa nzuri zaidi.
Mimi naitwa Hassan Bond Musa, Hasti ukipenda, Ni mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano cha Zanzibar International Marathon.
Nakushukuru sana.
Asante.
Mtazamaji, moja kati ya waandaaji umemsikia hapa amezungumza, lakini kama nilivyokudokeza jana tumesafiri na watu wengi, lakini pia boti za Kilimanjaro za Azam zinasafirisha watu kutoka Dar es Salaam kuja hapa Unguja, na watu wanaendelea kuja kwa wingi sana. Asubuhi hii tunaona watu wengi wamekuja na mabegi yao. Naona mwamba hapa na imani kabisa atakuwa umetoka jijini Dar es Salaam.
Ndio, nimetoka jijini Dar es Salaam asubuhi. Lakini nishajisajili Dar es Salaam kwa ajili ya kukimbia Zanzibar International Marathon. Tumehamasika kwa ajili ya hizi mbio ambazo zimeasisiwa tena kwa kipindi hichi tena katika serikali hii ya chini ya Dr. Mwinyi, lakini pia tuna imani maandalizi ni mazuri, lakini pia tunaendelea kuwapongeza Azam kwa kuonyesha kitu kama hichi ambacho cha michezo. Mimi kwangu hii marathon sasa ya 46. Kwa hiyo tukitoka hapa kuna marathon nyingine mwisho wa mwezi huu, baadaye kuna CRDB, kuna Tanga na zingine nyingi.
Naendelea kuzikusanya tu.
Tunaendelea kukusanya medali. Sisi ukija nyumbani kwangu nimeweka medal kwa ajili ya kikabati kwa ajili ya medali. Kwa hiyo kwa kweli ni jambo la kuipongeza waandaaji na pia ni kuwapongeza wale wote walioandaa hiki kitu, lakini pia tunaahidi hili jambo limekuwa lenye hamasa zaidi kwenye upande wa Tanzania bara na visiwani, lakini pia tunaona wageni kutoka sehemu mbalimbali nchi za Afrika Mashariki nao wameshaingia. Kwa hiyo nina imani ni kuendelea kumwomba Mungu atujalie pumzi yake njema ili kesho tuweze kumaliza hii ungwe mapema.
Ushapata sehemu ya kulala? Maana wageni ni wengi, usije kulala nje mzee.
Nilishafanya booking mapema tu kwa sababu hili jambo lilitangazwa mapema. Kwa sisi wakimbiaji ambao tunasafiri kutoka nje ya Dar es Salaam, tukitoka Dar es Salaam kwenda nje ya mikoani, kwenye hizi shughuli za ukimbiaji tunafanyaga booking mapema tu kwa ajili ya sehemu ya malazi, ili baadaye unapoenda kama sehemu kama hii ushafanya sehemu ya malazi, nilikuja kuchukua kwa ajili ya kuja kuchukua t-shirt tu hapa, baadaye sasa hivi naenda kupumzika, kwa sababu siku moja kabla ya mbio unahitaji kupumzika ili mwili upate nguvu na kula more carbs ili kuweza kuhakikisha kesho unajiandaa na kumaliza kama kilomita zako 10, kama kilomita zako 21 kwa pesi uliojipangia na muda uliojipangia.
Nikushukuru sana kaka.
Asante sana.
Haya, mkimbiaji mwingine huyo ametoka Dar es Salaam amekuja kushiriki Zanzibar International Marathon. Inaruhusiwa kwa sababu ni mbio ambazo yeyote yule mwenye vigezo, mwenye uwezo anaruhusiwa. Bwana, karibu hapa. Mambo vipi?
Mambo freshi.
Unaitwa nani, umetokea wapi?
Mimi naitwa Eliud Weru, natoka nchi jirani ya Kenya na nimekuja kushiriki hii Zanzibar International Marathon.
Nini hasa ambacho kimekuvutia mpaka kuja hapa Zanzibar kushiriki International Marathon?
Kwa kila mwanariadha ako na ile mwito ya kushiriki marathon mingi iwezekanavyo. So wakati nilisikia kuna hii Zanzibar International Marathon na nikapata ule mwaliko, so nikafanya juhudi zote mpaka nikaweza kufika hapa.
Umekimbia marathoni nyingi, nina imani hivyo. Ulizowahi kukimbia ulikuwa unashinda nafasi ya ngapi labda?
Nimeshiriki marathon mingi sana za kimataifa kutoka kule Uchina, nimeenda mpaka Uingereza kule, na mara mingi marathon huwa nachukua namba moja. So sijai kubali kuwa na ile imani ya kushindwa.
Kwa hiyo mzigo wa kesho milioni 3 hizo ambazo zimewekwa kama zawadi, una imani kabisa utaondoka nazo hizo?
Kwa uwezo wake Maulana, nina imani nitaziweka kipidoni.
Unakimbia pesi ya ngapi labda?
Kwa half marathon niko na muda wa lisari moja na sekunde 1.
Hongera sana.
Asante sana.
Haya, mgeni asante sana. Kutoka Kenya naye amekuja kushiriki, na ndio maana ndio uhalisia wa International Marathon Zanzibar. Wageni mbalimbali wanakuja hapa kushiriki, inaruhusiwa. Na hapa niko na mwandaaji pia anaitwa Hassan maarufu Hassan Zanga. Atuambie pia mambo yakoje yakoje Zanzibar. Hapa Unguja kuna pikipiki nyingi sana, bodaboda nyingi sana sana sana. Hili kama nyinyi waandaaji mmejipangaje?
Tunashukuru kwanza. Kwa majina anaitwa Hassan Zanga, ni mwenyekiti wa Zanzibar International Marathons. Kwenye swala la kujipanga na usalama wa raia, usalama wa vyombo vyao barabarani, usalama wa barabarani, kikweli tuko vizuri sana. Kuna baadhi ya njia zitafungwa kabisa na zitopitika kwa muda kuanzia 12 mpaka shughuli yetu tutakapomaliza, aidha kama saa 3, saa 4 kwa barabarani. Kwa hiyo swala la usalama na vyombo vidogo vidogo, watembeaji kwa miguu, Wakimbiaji washiriki, hilo liko usalama 100%.
Kwa mtu ambaye anatuangalia sasa hivi, mkazi wa hapa Unguja, angependa kufahamu mapema kabisa kama hizo njia ni zipi hasa, ili asubuhi asipate shida ya kupita pita, ajue kwamba njia fulani imefungwa.
Kwa kutokana na jiografia yetu ya Zanzibar, hizo njia ambazo zitakazofungwa ni ya Mji Mkongwe, kutokea Mji Mkongwe kujia Malindi traffic light, soko la Darajani mpaka Mkunazini traffic light, kujia Michenzani, Kariakoo roundabout, kwa Bizredi, kwa ndia Amani. Kwa hiyo kutokea Amani, kwa sababu Amani kuna njia mbili, kutokea Amani sehemu zote za njia mbili, njia moja itafungwa. Kutokea Amani kuja huku inafungwa njia moja. Kwa hiyo watu watatumia njia moja, njia nyingine zitafungwa. Na kwa vile siku ya Jumapili mara nyingi sana Zanzibar na kwa watu hawako busy sana, lakini tutafunga kwa asubuhi tu mpaka saa kuanzia 12 mpaka saa 3 njia zitafunguliwa, watu wote watakuwa amani na shughuli nyingine zitakuwa zinaendelea.
Umejifunza pia kupitia kwenye marathon nyingine ambazo zimewahi kufanyika Tanzania na nje ya nchi pia. Kitu gani hasa ambacho unamhakikishia mtazamaji na yule mkimbiaji kwamba hakitatokea kupitia vile ambavyo umejifunza?
Nimejifunza kutokana na marathon nyingine, kuna kuwa na changamoto ya maji, yani zile water point au medali au t-shirt au kama hivyo, maana yake usalama mwingine. Kiukweli sisi hivyo vyote kwa kupitia hivyo, kwa experience hiyo tumejifunza medali zipo za kutosha, maji yapo ya kutosha, na wengine watu watabeba kabisa kwenda nayo nyumbani. Matunda yatakuwepo ya kutosha, watu wa afya wapo wa kutosha, ambulance zitakuwepo za kutosha. Kiukweli tuko vizuri katika kila engo.
Nikushukuru sana Zanga.
Nashukuru sana Mungu.
Haya, mwenyekiti huyo wa mbio hizi za Zanzibar International Marathon, umesikia hasa ambacho kinafanyika hapa siku ya kesho mapema kabisa kupitia Azam TV hapa kwenye channel ambayo unaitazama hivi sasa mtazamaji, tutakuletea moja kwa moja mbio hizi kuanzia za kilomita 5 zile ambazo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi atakuwa anazifungua pale kwenye Mji Mkongwe, lakini kilomita 10 na kilomita 21 zitaanzia kwenye uwanja wa Amani, nazo pia tutaweza kuona mbio watu wakikata upepo, wazee wa vibahasha. Unajua wazee wa vibahasha Filipo, ni wale wazee ambao ukisikia mzee wa vibahasha au wazee wa vibahasha ni wale 1 2 3 4 5, wale ambao wanawania ile zawadi, ndio tunawaita wazee wa vibahasha, kwa sababu wakipewa zawadi si wanaweka kwenye bahasha. Ndio msemo huo wa wazee wa vibahasha. Kwa hiyo kesho tutaona mchuano mkali, kwa sababu kuna washiriki umemsikia hapa kutoka Kenya ambao pia watachuana na Watanzania, na nimeona wakimbiaji wengi sana jana wakati tunakuja hapa Unguja, wale wakimbiaji nguli wale tumekutana nao, na imani kwamba kesho mchuano wa Zanzibar International Marathon utakuwa mkali kweli kweli. Basi kwa leo nikuoneshe tu cameraman wangu aoneshe kule namna zoezi linavyoendelea, uone namna watu wanavyochukua kits zao kwa ajili ya kujiandaa na mbio hiyo siku ya kesho. Utaratibu ndio kama hivyo, na uzuri kwamba t-shirt zao ni nzuri, nimezipenda sana. Filipo, panapo majaliwa inawezekana nikakuletea. Kwa hiyo mambo ndivyo yalivyo hapa. Moja, njoo dada tuzungumze kidogo. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Sabra Said Saad.
Umekuja hapa kwa ajili ya nini?
Kushiriki marathon.
Unakimbia kilomita ngapi?
5.
5 si za watoto wale wadogo kabisa. Wewe vipi?
Mimi zinatosha kwa sababu ya afya yangu.
Ulishawahi kufanya mazoezi kabla lakini?
Nafanya sana.
Sasa si ungepiga 10? Hem, niambie, ujio wa marathon kwako wewe kama kijana ambaye unafanya pia mazoezi unajisikiaje?
Najisikia vizuri. Tumeona mambo haya sana Dar es Salaam na nchi nyingine za Kenya au Uganda, lakini wazalina wao wameamua kutuletea hapa Zanzibar, tumefarijika na ndio maana tumeshiriki.
Kuna watu wanahisi kwamba haya mambo ya kukimbia kimbia, nguo ambazo zinavalika zile, mtu mwingine anaona bwana kama uoni uoni. Wewe kesho utakimbia kwa staili gani kesho?
Inategemea kwa sababu pale kuna size tofauti ya fulana. Kama unahisi mwili wako wewe ni bonge, una manyamanyama, unatakiwa uchukue fulana ambayo itakuwa haiwezi kuonesha mwili wako. Kama mimi slim, nimechukua slim.
Unakata upepo vizuri kabisa.
Safi.
Asante sana, nimefurahi kuzungumza na kukuona kama umekuja kujiandikisha. Haya, watu ni wengi ambao wanakuja kuchukua Kit zao kwa ajili ya kukimbia kesho. Unajua mapema mapema mbio hizi zinaanza mapema kabisa asubuhi, kwa hiyo lazima watu waje kuchukua mapema ili mambo yaende. Kwa hiyo ndio hayo Filipo, kwa wakati huu tutaendelea kufahamishana na kujuzana kile ambacho kinaendelea. Tuko sisi hapa bado Michenzani, tunaangalia angalia utaratibu namna unavyokwenda. Tutakapokuwa na jingine jipya zuri tutarudi kwako. Kwa sasa nirudishe matangazo haya kwako Filipo.
Ni Zanzibar International Marathon inafanyika hapo kesho alfajiri, kama ambavyo umeweza kumsikia Mchokoleka anavyozungumzia kuhusiana na matayarisho leo hii. Hivi kuna mavazi maalum? Umesikia Mchokoleka pale anasema mavazi, anaongea na yule dada, kuna mavazi maalum au vipi Mchokoleka? Lakini ndivyo hivyo, michezo ni michezo tu. Yanga
Mara nyingi waandaaji wengine huwa wanakosea kwenye mavazi. Unakuta unaenda kutaka vazi lile labda ni t-shirt au ni nini, unakuta haikutoshi, oversize au ndogo sana.
alafu vinakuwa vidogo sana hivi, wala vinakuwa vidogo sana.
Yeah, kwa hiyo huwa nakimbia.
Hata usi unakimbiaga nani?
Bahati mbaya sikupata nafasi ya kwenda Zanzibar kwa ajili ya mashindano kesho, lakini mara nyingi kuna changamoto nyingi. Nakumbuka hata tulishai kuzungumza masuala ya water point, yani unaweza unakimbia kilomita 5 alafu ukuti maji, upepo na kukatika pale, ndo saa nyingine unaanza kujuta kwa nini ulienda kwenye hiyo michuano. Kwa hiyo watu kama hawa wanahisi kwa sababu ni michuano ya kimataifa au ni mashindano au ni marathon ya kimataifa, watakuwa wameangalia hayo mapungufu yote. Na ukiangalia pia na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar atakuwa ni mmoja wa washiriki na pia atafungua marathon hiyo. Naamini kabisa yatatengeneza image nzuri ya Tanzania, Zanzibar kwenye mipaka nje.
Bwana Yanga wamemwaga Niyonzima
Yes.
eh?
Wamemwaga tena kiukweli walichokifanya wamefanya kitu kizuri kwa sababu
Niyonzima walimpa namba 8 hapa, naona kuna picha namba 8. Hii namba 8, namba 8 yake
Yeah.
Yeah.
ama miaka 8?
No, ni namba ambayo
Hapo nimesikia.
namba ambayo alikuwa anaitumia wakati akiwa tangu amejiunga
Yeah.
Na ni miaka 8 Yanga au
na Yanga. Na pia amekaa miaka 9 kama sikosei.
Mataji mangapi? Mataji 8.
Mataji 4 ya ligi kuu akiwa na Yanga, mataji
miaka 9 pamoja na ule alienda Simba,
Mataji
2 akiwa na Simba.
miaka 9 pamoja na ile alivyoenda Simba, miaka 9
Yaani tangu ameingia Tanzania miaka 9 nafikiri.
Na kuna sehemu nimesoma hapo anasema anamkabidhi Zawadi Mauya jezi yake. Nimesoma
Yes, alipendekeza hivyo yeye mwenyewe.
kwa sababu
yeye mwenyewe ndo amependekeza.
sasa tunamalizia malizia N-card kule Kigoma inatumikaje? Yaani sitaki kuingilia mamlaka, lakini N-card
N-card. Hatujui, unajua hilo ni swala la waandaaji ambao ni bodi ya ligi kwa kushirikiana na upande wa serikali au chama kinachomiliki uwanja, kwa sababu ule uwanja una mmiliki wake. Kwa ule mmiliki wa uwanja anaweza kuopti matumizi ya N-card. Analeta vifaa vya ambavyo vitasaidia matumizi ya hiyo N-card. N-card ukumbuke, sio lazima uweke mtungi mkubwa, unaweza ukaja
N-card ile kifa N-card kifa N-card si ndio kile kama cha matrafiki kile. Kile kidude cha matrafiki
unakuwa na kadi alafu
Matrafiki wanachoingizia
kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana, inategemeana na mwenye uwanja, maamuzi ya mwenye uwanja.
uwanja ule unachukua watu 20,000
17.
15,000.
17,000.
Lakini nimesoma sehemu wanasema wanaweka watu 10,000.
Kwa rahisi watu 10,000
Yaani kitu kama hicho kuna sehemu nimesoma.
Kukwepa lolote ambalo linaweza kutokea, ni watu wanaweza kama ukiweka kwa kiwango kile ambacho ni cha nani watu wa,
Lakini kibongobongo kama usalama utakuwa wa kutosha, automatically utashangaa hata watu 40,000 ndani ya uwanja.
Kwa hiyo ndio
Naamini maandalizi ni mazuri, lakini ukishangaa watu 40 tu.
maana wamepunguza, wameweka watu 10,000 kwamba watakaoongezeka ndo watafikia sasa ile idadi.
Okay.
Wamejiongeza.
Kwa hiyo last wewe ni Azam 1 kuangalia mechi.
Azam Sports 1
Judith Azam 1.
Azam
Mkeyenge
Lake Tanganyika.
Sports.
Kigoma.
Anaondoka na Mzee Mpili.
anaondoka na Mzee Mpili na ndege washakatiwa
Ah, bwana msinigumanishe na watu bwana.
na bodyguard anao tayari.
Mimi siondoke na Mzee Mpili wala mimi naenda mwenyewe Kigoma bwana.
Kigoma anaenda lakini
Tunapotoka hapa Mkenge na bodyguard wawili wanamsubiri nje.
Ah, hapana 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 hapana.
Wale wanaonekana na Mpili jana.
Ah.
nyie unataka Mkeyenge afike Kigoma akose pa kulala.
Wamehamia kwa
Kigoma pazito jamani. Bwana jamani wa Tanzania, mimi naenda mwenyewe peke yangu.
Usimchonganishe.
Siondoke na Mzee Mpili, siondoke na mtu yoyote.
kwani wewe na Mpili mnakutana wapi?
Ah, labda huyu kwa sababu huyu Mzee Mpili ni mdengereko.
Na Mkeyenge pia ni Mdengereko.
Ndio maana tukaongea hivyo.
Linki ipo.
Lakini haina maana kama labda tuna contact yote, hamna chochote ambacho kipo.
Ila mkikutana mnaongea Kilugha.
Of course mimi sijui.
Wewe hujui Kilugha?
Kilugha kijui?
Sijui kabisa kabisa kabisa.
Kwa hiyo kwa kuwa mmetoka kikabila kimoja, inamaanisha yule fazako.
Watakutana Kigoma.
Ni babu, ni babu.
Babu yako yule.
Watakutana Kigoma.
Kwa hiyo mjukuu wa mzee Mpili.
Kama atakuja mzee Mpili sawa, lakini msifani kitoka hapo nitafutwe nje bwana hapo.
Lazima
Mpili tena.
Okay.
unaweza kuwa unatumia nauli mtu akasikia.
Haya jamani, mimi nafikiri ndivyo hivyo. Tusubiri ligi inamalizika.
Wewe hujasema wapi?
Leo kuna nani? Sijatabiri.
Wewe hujasema wapi? Wewe mambo kutabiri unapenda, hujasema wewe utatazama mechi hapa au
Mambo ya kutabiri tunajua utatabiri, tunajua utatabiri, lakini unaenda Kigoma au hapa hapa?
Kigoma au Azam.
Jamani. Mimi nahudumia wananchi.
Unaweza kuhudumia ukiwa huko.
Sisi tuna wananchi.
Wananchi unamaanisha
sema tu
Wananchi wamefanyaje?
Yanga.
Wananchi maisha Yanga.
umekataa kusema wewe.
Wananchi hatushakuelewa
Philip
Basi tumekuelewa.
wananchi. Kwa hiyo utakuwa na timu ya wananchi.
Kwani Mpili alisemaje?
Mpili kasema sisi tuna watu.
Tumekuelewa brother.
Asa Mpili anajua itikadi yake inajulikana kabisa, Mpili ni Yanga.
Lakini wewe umesema si wananchi.
Yana wananchi.
Kwani wananchi na watu kuna tofauti gani?
Utofauti upo.
Upi?
Watu wa Tanzania.
Na wananchi?
Wananchi.
bora au ungesema wadau
Wananchi
Kijani na njano.
wa soka.
si wananchi Yanga.
Msilazimishe mnataka nyie.
Au ungesema wadau wa soka.
Si ndio wewe umeongea mwenyewe hapo mtu akuongelesha.
Wananchi, jamii haya. Kwani nahudumia jamii?
Ungesema jamii basi.
Ungesema jamii tungekuelewa.
Ungesema jamii si.
What? No. Kwani wananchi si ni wananchi?
Wananchi ndio.
Iko sema, unaweza kusema raia, unaweza kusema jamii.
Wananchi wao wanataka
Basi wananchi ni wananchi.
wananchi wanataka kupata mpira.
Basi wananchi ni wananchi.
Wananchi wananchi.
Hivyo hivyo.
Wananchi ni wananchi.
Wananchi ni wananchi.
Simba wananchi, Yanga wananchi, Kagera wananchi,
Haiwezekani.
Mtibwa wananchi,
Hamna, haipo.
Haiwezekani.
wanaoteremka daraja ligi kuu wananchi, wanaingia kwenye playoff wananchi.
Hakuna kitu kama hicho.
Kwa hiyo
Ila tumekuelewa lakini.
wewe hapo.
Wote nafikiri.
Kwa hiyo jamani, ndio hivyo jamani.
Hamjamuelewa.
Kwa hiyo kesho tutamaliza ligi na leo hii kuna pambano la vitasa. Ibrahim anacheza, Ibrahim Itamba anacheza pale Kines pale.
Alafu pia leo ndo fainali ya klabu bingwa leo.
Kinesi.
Unaifahamu eh?
Yeah.
Vizuri eh? Haya jamani, mimi niwashukuru.
Philip, kuna fainali ya klabu bingwa.
Tukutane kesho katika kufunga ligi panapo majaliwa, na bila kusahau ifikapo saa 5 kamili tutaanza mfululizo wa mikutano ya waandishi wa habari kuelekea katika mechi za kesho. Na ipo mikutano mingi sana leo hii, bandika bandua. Kwa sasa tupate mapumziko mafupi, tutarejea kwa ajili ya nini makocha wa ligi kuu kwa michezo ya kesho wanazungumzia, wamejiandaa vipi kuelekea mitanange yao ya kufunga ligi kuu soka Tanzania bara. Mimi ni Philip Cyprian, Faustin Mkeyenge, Judith pamoja na Lastek, tunawaaga na ni weekend njema.